Hakumwacha. Mungu hakumwacha. Wakati alipokuwa amefika mwisho, hapo ndio Mungu alimchukulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe uko hapa siku ya leo, unaweza kuwa kuna jambo hata huwezi sema mbele za watu. Saa ingine tu ni machozi, saa ingine maybe unanuka, lakini Mungu anaijua, ambaye anaona kwa siri, ambaye anapeleleza moyo wako na anaona. Aliona huyo mwanamke na akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufunza nini? Mwamini tu huyu Mungu. Ndiye anaweza akakuponya, ndiye anaweza akakutoa kwa hiyo shimo ambayo uko karibu kuingia. Haleluya. Dada yangu Eunice akahubiri the power of courage. Hii kitu ilianza asubuhi ikikuja tu. The power of courage. Opposite of courage is fear. Kila mtu mwenye ako hapa kuna kitu ambayo inaogopesha maisha yako. Kuna kitu ambayo inakurudisha nyuma, ukienda step mbili unarudi moja nyuma kwa sababu ya fear. Na ninaamini kuna kitu Mungu anaongea leo kwa sababu ya vitu ambazo anataka uache ndio atembee na wewe. Kwa sababu wewe ni wa fear, utatembea na yeye. Utatembea kidogo udivert kwa waombezi na prophetess. Bwana Yesu asifiwe. Leo naomba tujifunze kidogo na ninajua Mungu ataenda kutubariki. Leo naomba tuongelelee the way you see yourself is not how God sees you. Vile mimi Elizabeth ninavyojiona, mahali nimejiweka, hapo sio Mungu mahali ameniweka. Hivyo sio venye Mungu ananiona. Bwana asifiwe. Tufungue pamoja kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Waamuzi 6 aya ndogo ya 11. Waamuzi 6:11. Hadi umepata? Tuanze na English. Mtumishi Mili.
The book of Judges 6:11, the Bible says, Then the angel of the Lord came and sat beneath the oak tree at Ophrah, which belonged to Joash of the clan of Abiezer. Gideon, son of Joash, had been threshing wheat at the bottom of a wine press to hide the grain from the Midianites. The angel of the Lord appeared to him and said, Mighty hero, the Lord is with you. Sir, Gideon replied, If the Lord is with us, why has all this happened to us? And where are all the miracles our ancestors told us about? Didn't they say that the Lord brought us out of Egypt? But now the Lord has abandoned us and handed us over to the Midianites. Then the Lord turned to him and said, Go with the strength you have and rescue Israel from the Midianites. I am sending you. But Lord, Gideon replied, How can I rescue Israel? My clan is the weakest in the whole tribe of Manasseh, and I am the least in my entire family. The Lord said to him, I will be with you, and you will destroy the Midianites as if you were fighting against one man.
17.
Gideon replied, If you are truly going to help me, show me a sign to prove that it is really the Lord speaking to me. Don't go away until I come back and bring my offering to you.
Thank you.
Waamuzi 6:11 ndogo kwa tafsiri ya Kiswahili Agano inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya Yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
Amen. Wana wa Israeli na kiongozi ambaye hakuwa anajijua ambaye ni Gideon, wote wako katikati. Hii topic ya vile unavyojiona sio vile Mungu anavyokuona. Nikakuja with one subtitle yenye inasema kumbe kuna vitu ambazo mimi nimejibebea kama Elizabeth, kumbe kuna vitu ambao wewe umejibebea ambazo zinakufanya usifulfill what God wanted you to fulfill.